Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo timu ya taifa ya mpira wa vikapu ya viti vya magurudumu ya wanawake inapania kuandikisha matokeo mema katika makala ya mwaka huu ya michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika baina ya tarehe 28 mwezi Julai hadi Agosti 8 jijini Birmigham, Uingereza. Timu hiyo inafanya mazoezi yake katika uwanja wa Moi Kasarani, Nairobi. Michezo hiyo ya Jumuiya ya Madola itaonyeshwa kenyekenye na runinga ya KBC Channel 1.
Mchezo wa mpira wa kikapu wa wachezaji watatu watatu wa viti vya magurudumu ambao utafanyika kwa mara ya kwanza wakati wa makala ya mwaka huu ya michezo ya Jumuiya ya Madola utaandaliwa baina ya tarehe 29 Julai na tarehe 2 mwezi Agosti.
Tunatarajia gold. Kwa ukweli tunatarajia gold. Na hata tusipopata gold tunaona tuko katika medal bracket. Sababu bidii ile ambayo tumefanya katika hii uwanja ni hali ya juu. Mimi kama mchezaji wa guard namba 5 nacheza mchezo yangu nikiletea wenzangu then tuna score.
Timu ya Kenya ya viti vya magurudumu ya wanawake inayojumuisha Caroline Wanjira, Eunice Atieno, Stella Atioi na Raila Kauth wamekuwa wakiimarisha mazoezi yao katika uwanja wa Kasarani chini ya kocha Andrew Kihumba, huku wakiwa na matumaini ya kuandikisha matokeo bora.
3 on 3 basketball is played by 3 people on the half court, not the full basketball pitch. They play using wheelchairs, and it's played within.
Kenya ilijikatia tikiti ya kushiriki michezo hiyo baada ya kupata fursa hiyo kutoka kwa shirikisho la michezo hiyo. Kenya pia ilishiriki mechi za mchujo ambapo ilimaliza ya pili nyuma ya washindi wa Afrika Kusini. Mashindano ya Jumuiya ya Madola yatapeperushwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.